Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, jambo kubwa hivi sasa ni kuhusiana na ratiba ya NBC Premier League ama ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imetoka rasmi siku ya leo na kutambulishwa na bodi ya ligi. Na ratiba hiyo ya msimu wa mwaka 2022 2023 umekuwa na mambo mbalimbali ambayo ni ya kustajabisha kidogo. Baadhi ya mambo ni kutokana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans imepangiwa moja kati ya mchezo wake ikiwa ni majira ya saa 8 mchana, kitu ambacho hatujazoea kukiona kutoka kwa miamba miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wote Simba pamoja na Yanga. Lakini kwa raundi hii mambo hayo yametokea, ikiwemo kucheza mida ya saa 8 na baadhi ya tetesi zikisema ya kuwa huenda VAR ikaanza kutumika katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yalijitokeza katika msimu uliopita wa ligi ya mwaka 2021 2022. Hivyo matatizo hayo kama kutapatikana VAR yanaweza yakatengemaa vizuri. Lakini swala nilolifuata hapa mimi nikikujuza wewe ya kuwa siku ya tarehe 23 Oktoba mwaka 2022 itakuwa ni siku ambayo tutashuhudia mtanange wa Kariakoo Derby, moja kati ya mechi kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na dabi ya 5 kama sio dabi ya 6 kwa ukubwa barani Afrika kiujumla. Mechi ya watani wa jadi kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mwaka 2022 2023 kati ya Simba pamoja na Yanga itachezwa Oktoba 23. Hapa ni baada ya kuwa wameshacheza mechi ya kwanza ambayo itakuwa ni ya mshindi wa ngao wa jamii. Hivyo baada ya mechi ya ngao ya jamii siku ya Oktoba tarehe 23, mimi na wewe sote tutafahamu ya kuwa ni Yanga au Simba, nani ni mbabe katika ligi ya NBC Premier League. Na mechi hiyo kati ya Simba na Yanga itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Lupaso. Kama ilivyo kawaida, mechi za Kariakoo Derby za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zote huwa zinachezwa katika uwanja wa Lupaso. Endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani pia.